Za mchezo huu wa ligi ya kandanda Tanzania bara kati ya wenyeji JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi, na tayari Simba anaongoza bao 2-0. Mabao ya haraka haraka dakika ya 3 na dakika ya 6 yakifungwa na Meddie Kagere na Chris Kopa Mugalu yanaifanya Simba kujitanua katika dakika hizi 10 za awali, na bado akionekana kutawala mkubwa mchezo kwa kiasi kikubwa, ingawa JKT akionekana kuanza kuchangamka. Walianza kama bondia ambaye unapigwa ngumi za uso, alafu uone unafanya nini ulingoni, baadaye macho yanafunguka, unajitafakari, unajua kumbe uko ulingoni. Ndio kilichowatokea JKT. Mwalimu Kashasha.
Ya, kama nilivyosema Oscar Urasa, kwa mfumo waliokuja nao Simba leo, kwa kuwa na strikers wawili, speed moja na speed namba 2, itakuwa ni faida kwao, na unaweza kuona magoli waliofungwa ni aina ile ile. Meddie Kagere akiwa ni mzuri kwenye aerial balls pamoja na Chris Mugalu, the same style, pull out ya kutoka kwa Konde Boy imeleta goli la pili, lakini assist kutoka katikati au pembeni kidogo mwa uwanja kama back triangle fence penetration pass kutoka kwa Rally Bwalya ikamfanya Meddie Kagere kapata bao la kwanza. Ni mapema mno kama JKT Tanzania wana plan B na psychologically wako vizuri, bado wanaweza wakaisimamisha Simba na wakacheza kwenye mfumo wao, lakini bado pambano ni mapema kusema JKT ameelemewa. Ni swala zima la benchi la ufundi kuona wanarudije mchezoni wakiwasaidia wachezaji wao kutoka kwenye technical area ama kwenye demarcation zone. Oscar Urasa.
Dakika 11 za awali chungu kwa JKT wakiwa nyuma kwa mabao 2-0, lakini bado anayo nafasi ya kujisahihisha kama alivyosema Mwalimu Kashasha, muda bado upo na ni kiasi cha kutazama mabenchi la ufundi kutazama namna gani wanaweza wakafanya maboresho ama mabadiliko fulani hasa ya uchezaji. Simba leo akianza na 4-4-2, pale mbele wako watu wawili Chris Kopa Mugalu na Meddie Kagere, nyuma yao yupo Jonas Mkude na Rally Bwalya, pembeni Clatous Chota Chama na Louis Miquissone, na kule nyuma yuko Joash Onyango, Pasco Wawa, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, na golini yupo Aish Manula. Hicho ni kikosi cha Simba. JKT wao akianza Patrick Muntari golini, nambari 2 Michael Aidan, nambari 3 Mohamed Nurdin, nambari 4 Frank Nchimbi, Edson Katanga nambari 5, nambari 6 Richard Maranya, nambari 7 ni Mgandila Shabani, 8 Daniel Mecha, nambari 9 Kelvin Kongwe Sabato, 10 Adam Adam, 11 ni Mwinyi Kazi Moto Mwitula, mtu mzima senior player. Hicho ni kikosi cha maafando wa JKT Tanzania, tayari wako nyuma kwa mabao 2-0 dakika 12 hizo, na kabumbu wanalo wao Simba tena. Mkude Jonas katikati ya kwake Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamwekea Clatous Chota Chama. Chama bado hajautoa, anaangalia na mwachia pale. Yule ni Rally Bwalya kwake Jonas Mkude. Mkude Jonas anageuka taratibu, uwanja na wenyewe ni mkavu kama vile hujamwagiwa kinziba, lakini kabumbu linachezeka, anagongwa kichwa kule wanao JKT. Sasa Michael Aidan anawahi mashariki mwa uwanja, kuna anapiga ndefu kujaribu kumtafuta huko, ni Mgandila Shabani, unatolewa nje, utakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la Simba Sports Club. JKT wameonja ladha ushindi mara moja tu katika msimu huu wa 2020-21, na hivyo akihitajika kupambana kwa machozi, jasho na damu kupata ushindi wa pili msimu huu, akiwa na alama 4 tu kwenye msimamo wa ligi kwa msimu huu, wakati Simba wanazo 10 wakitafuta nyingine 3 za nyongeza leo. Wanakwenda vijana wa JKT, anaondoa kule Mohamed Hussein ndefu kumtafuta Medi, anakataa defender yule. Mgandila Shabani alishuka kuja kusaidia ukabaji huko, jezi yake nambari 18. Wanaenda kurusha tena Simba sasa kwenda kwenye lango la mafando wa JKT Tanzania, wakitoa mashambulizi kusini kupeleka kaskazini mwa uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, wakati Simba wao wanatoa kaskazini kupeleka kusini mwa uwanja huu wa Jamhuri. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wametapika, uwanja umefurika, hakuna sehemu hata ya kusogeza mguu, ni wengi, ni wengi, na rangi nyekundu na nyeupe ikitawala kwa 90% kwenye majukwaa yale. Wanaondoa JKT, Frank Nchimbi mrefu na control katikati, Mwinyi Kazi Moto na mtoka anauahi Shomari Kapombe, anaona isiwe tabu, anauacha na kwenda nje, utakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la JKT Tanzania. Dakika 14 hizo, Simba 2 JKT 0. Shomari Kapombe anarusha kumtafuta Chris Mugalu, anayegonga kwa kichwa kule kumtafuta Medi, anakataa Edson Katanga, lakini bado anao Simba, anao control pale Edson Katanga, anaambiwa kuna madhambi alifanyika, kabumbu lienda kwenye lango la Simba, ameanza haraka haraka. Daniel Mecha anaipiga ndefu kule kumtafuta Kelvin Kongwe Sabato, anaugonga nampiga mtu Daris pale maridadi, Mgandila Shaban, inaingizwa ndefu kwenye lango la Simba kwa tafuta Adamu, Adamu anachelewa, anaigonga kwa kichwa pale Shomari Kapombe anamwekea Joash Onyango. Joash Onyango anamwekea Mohamed Hussein Shabalala, Zimbwe Junior. Zimbwe anaipiga ndefu kumtafuta Chris Kopa Mugalu kwa kichwa, anaicontrol Mugalu. Huyo Mugalu Chris anamwekea Louis Miquissone, hatari kwenye lango la JKT. Sasa Miquissone anageuka, Anakataliwa pale maridadi kabisa na Nurdin Mohamed, lakini bado anao Simba. Jonas Gerard Mkude anamwekea Larry Bwalya, Miquissone Kagere anamwekea tena Miquissone, anakataa maridadi Frank Nchimbi, lakini bado Kagere anaigonga kichwa kule, anakataliwa, anaitoa Nurdin Mohamed. Kabumbu limechangamka na Simba akionekana kulimudu vyema hasa kwenye umiliki wa mpira. JKT wanaipata mipira lakini wanakosa ule utulivu. Mara nyingi wanajikuta wanalazimika kukaba kuliko kushambulia. Joash Onyango anaupoteza, Adamu Adamu anaukontrol, anaondoka. Adamu Adamu huyo, Adamu Adamu anaupoteza. Wawa Mkude. Mkude anabembewa, anatoa kule. Shomari unakwenda nje, atakuwa na kurusha kwenda kwenye lango la Simba Sports Club. Mwamuzi Hans Mabena kutoka pale mkoani Tanga ndo amesimama katikati, wakati akisaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 Joseph Masiga wa Mwanza na mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Geoffrey Msakila wa Geita, fourth official Florentina Zabron mwanamama kutoka hapa hapa mkoani Dodoma, wakati match commissioner ni Bill Mwilima kutoka pale mkoani Arusha. Na hii ni ligi ya kandanda Tanzania bara. Vinara ni Yanga Afrika baada ya ushindi wao wa jana goli 3-0 dhidi ya Coastal Union, amefikisha alama 13 akifuatiwa na Azam FC wenye alama 12 kwenye nafasi ya pili. Na Yanga jana amemfurusha kocha, amemfungashia virago kwamba tunashukuru umetuweka kileleni, lakini tunashukuru sana. Na hii inaweza ikawa rekodi ya aina yake. Makocha huwa wanafukuzwa timu zinapofanya vibaya, lakini Zlatko amwambia tunapata matokeo ila hakuna chemistry, hatuoni muunganiko. Haya, katikati ya uwanja Mwinyi Kazimoto anaipeleka pembeni kule kumtafuta Kevin Kongwe Sabato, anaigonga kichwa, yule ni Mgandila Shaban Kongwe anaikontrol, ambao amevutwa kabumbu lipigwe kwenda kwenye lango la Simba Sports Club. Ametikisa kibendera kile line 2 Geoffrey Msakila kutoka pale mkoani Geita, kuashiria kwamba Kevin Kongwe Sabato anastahili kupewa faida baada ya kutikiswa tikiswa kwa kuvutwa kwenye mabega na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Anakwenda kupiga mpira ule ni Michael Aidan, anaingiza mpira mmoja mrefu kwenye lango la Simba na kuwa mrefu kweli kweli, unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Kabumbu lipigwa kwenda kwenye lango la JKT Tanzania. 17 dakika hizo, 2 kwa Simba, 0 kwa JKT. Pengine mwalimu atajilaumu sana kwa namna alivyoanza JKT. Walitaka kuanza kwa kasi, wakajikuta ukabaji unakuwa changamoto.
Ya, na wakati mwingine ndio maana tunasema mpira siku zote uko kichwani kwa mwalimu. Alijua anakuja kucheza kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma ambao si rafiki sana kwa namna jinsi ambavyo wanasema wao, hasa hizi timu ambazo ziko base Dar es Salaam kuzoea kuchezea kwa Mkapa pale. Kwa hiyo amekuja na watu wawili ambao wanaweza kakimbia kwenye uwanja ambao surface yao kidogo iko rough, lakini ni stiff, ni wagumu kwenye aerial balls. Unaweza kuona matumizi mazuri ya mipira walioipata, kwa maana cross kuja hewani, semi volley, lakini bado wakaconvert yakawa mabao. Kwa hiyo lazima defensive play au mechanism kwa walinzi hasa wakati wawe makini sana kujua namna gani wanacheza ulinzi shirikishi, defensive combined system, ili kuweza kucheza na Mugalu kwa wakati ule ule wakiwa wanafanya marking kwa Meddie Kagere, na wakiogopa ama wakipunguza uwezekano wa mipira mingi kutoka pembeni kwa Konde Boy pamoja na Chama upande wa kulia na kushoto, lakini Larry Bwalya akiwa anacheza mpira uliotulia sana pale katikati, akitumia zaidi mipira iliyotambaa, mipira iliyotulia, grass cutter passes. Oscar Urasa.
Mpira ni wa adhabu msikilizaji, unapigwa kwenda kwenye lango la Simba Sports Club. Michael Aidan fullback right ndo ana jukumu hilo kwa mara nyingine tena. Anaingiza moja ndefu juu juu kwenye lango la Simba, kuna gongo la kamata Aishi Manula. Alikuwa anapita nayo defender yule Frank Nchimbi. Manula akajua ingekuwa balaa, akaruka kama ambavyo atakiwa kufanya. Kagere tena anajaribu kuingiza kwenye box, Kagere anakataliwa maridadi, lakini bado wana Simba. Chama anaingiza nyingine ndefu kwenye box, Chama anaruka kule kichwa, tayari ni offside. Chris Kopa Mugalu alitaka kufanya yale aliyoyafanya tena. Chris Kopa Mugalu, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba, goli 3 anafikisha kwa msimu huu wa ligi ya kandanda Tanzania bara, sawa na Prince Dube wa Azam mwenye magoli 3 pia, ingawa Medi na yeye amefikisha 3 pia. Na Meddie Kagere ni mfungaji bora misimu miwili mfululizo iliyopita, akimaliza msimu wa 18-19 akiwa na goli 23, alafu 19-20 akafunga 22. Hii ni 20-21 tayari na matatu. Anaingia kwenye box Medi tena, Medi anaingiza cross ya chini chini, akamata mlingo Kopa Mugalu anakosa goli pale. Hey, hey. Wanajiachia sana safu ya ulinzi ya JKT Tanzania. Chris Kopa Mugalu na Meddie Kagere ni mastriker ambao wana njaa kweli kweli. Ukisikia striker mwenye uchu ndo anachokifanya, kila nafasi anayoipata anajaribu kutaka kuitendea haki. Na wakati huo huo safu ya ulinzi ya JKT kuna Makosa fulani madogo madogo anayafanya ambayo